News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Sherehe za kupana ada za familia, allocation familiale kwa Kifaransa, kwa wanamemba waliojiunga kwenye kitengo cha serikali CNSS zimeendeshwa siku ya Ijumaa ya tariki 8 Septemba 2023 kwenye ofisi ya kitengo hicho mjini Baraka. Ada hizo ni awamu ya kwanza kwa mwaka wa 2023. Kwa wale wamenufaika na msaada huo, wamesema kupongeza shirika la CNSS kuendelea kutekeleza kwa yale wanayotakiwa kutenda kwa wanamemba wao, huku wakiomba kitengo hicho kuheshimu muda wa kupana ada hizo. Hata hivyo, wameongeza kufurahishwa na ada hizo kwani zimekuja kwa muda unaofaa, hasa kipindi hichi cha ufunguzi wa harakati za shule. Lisenga Nduma Kangila ni baba wa watoto wanne, akiwa pia ni miongoni mwa wanamemba wa kitengo hicho na aliyefaidi ada hizo. Hapa anaonesha lengo kuu la kujiunga na kitengo hicho, pia anaonesha furaha yake.
Ku CNSS tunakuja kuchukua allocation familiale, sijui Kiswahili ni nini. Ni avantage CNSS anasaidia mamenage na watumishi juu ya kuchukua mzigo kidogo kidogo ya watoto wenye wako légitime na wenye wanaeneza vikaratasi vyote vya kuonesha kama ni watoto wako. Ndio nilikiachukua mzigo ili CNSS naye achangie kumalezi ya wale watoto wenye wako nyumbani.
Bi Maneno Shauri Minyona Ashura, akiwa ni mke wa mume ambaye amejiunga kwenye CNSS, anaonesha faida ambayo amekwisha kuiona tangu mume wake alipojiunga.
Ndio kuna faida ninayoiona hapa sana, faida nzuri sana sababu hizi hela zinasaidia kulipa watoto kwa masomo. Wako nalipa vizuri, wanasoma vizuri bila matatizo yoyote. Jamani, kuna shukuru sana kweli. Tunachangia hela hapa kwa CNSS hapa.
Naye Kizito Legra, akiwa ni mwalimu kwenye shule mojawapo mjini Baraka, akiwa amejiunga tangu mwaka 2012, ameita watu wengine kuja kujiunga na kitengo hicho.
Walio wengi bado wanaweza kuwa ni wasomi lakini ni wajinga. Acha nitumie hiyo lugha, sababu walio wengi wako na mashaka kuona jinsi nchi yetu imekuwa muda mrefu sana imekuwa katika hali za vurugu, bo niseme mwingine lugha mu désordre, alafu watu wanakuwa na mashaka mashaka, wanalinganisha CNSS kama vile na makopeke ambayo ilishapita hapa kwetu Baraka, wanawazia ile picha ikingaliki ni ile kama gisi Mubembe alisema kwamba waangile na mbolo achosena elongoma.
Upande mwingine, Kakozi Mayani maarufu Baba Toto, akiwa pia miongoni mwa watu waliofaidi ada hizo, anaomba kwa CNSS kuzingatia na kuheshimu muda wa kupana ada hizo.
Sasa iangalie kwanza, kwa tuangalia mamiezi tulitia kulingana na mkataba wetu ambayo tuliongea nayo. Walituahidia kusema kwamba kisha miezi 3 watakuwa wanatupatia hela yetu ya familia. Ndio sasa nakuja jikuta ile mchango tunatiaga na fiaga iko finya hata iko fika hata kitu ya mwaka mzima na au yapokea hata kitu kimoja. Na kwa tuambie kisha miezi 3 tunapewa hela, kisha miezi 3 tunapewa hela. Ikiwa kama na huko na wako na wapatia haki yao kama kawaida yao. Sisi tukiwapa haki yao kama kawaida tunafikisha kitu ya mwaka na huko bado unakuta bado hujapokea hata na sisi nao hela yetu.
Ni vema tukumbushe kuwa hivi karibuni harakati za kupana ada zingine kwenye shirika hilo zitaendeshwa.
Fizi News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.